Wakenya milioni 1.5 wana virusi vya ukimwi na hutegemea dawa za kila siku kukabiliana na makali ya virusi hivyo. Hata hivyo, maisha ya wengi wao yamo hatarini kutokana na ukosefu wa dawa za ARV. Florenzos Baraza mwenye umri wa miaka 62 ni miongoni mwa asilimia 3.1 ya wanaume wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya.
Nataka kuendelea maisha kama wale wengine.
Baraza amekuwa akitumia dawa za kupunguza makali kwa miaka 17 sasa.
Bibi yangu hana chochote, hata watoto. Tumekaa katika hiyo hali. Katika hiyo hali nimezaa watoto wawili, wale wameprove wako negative.
Baraza anasimulia kuwa hapo awali alikuwa akipata kipimo kamili cha dawa, lakini mambo yalibadilika.
Tukienda huko tunapata out of stock. Saa kidogo kufika pale unapata tulikuwa tunachukua after 6 months. Sasa tunachukua tukarudishiwa tena 3 months, saa hii ni 1 month. Sasa saa hii tunaanza sasa kugawana katika 1 month hiyo mnagawana watu wawili kwa chupa moja.
Hayo pia yamemkuta Joyce Adhiambo mwenye umri wa miaka 49 ambaye ametumia dawa za ARV kwa miaka 18 sasa. Adhiambo ni miongoni mwa asilimia 6.6 ya wanawake wenye virusi vya ukimwi nchini Kenya.
Tumekuja kupata ya kwamba hii government inatuchezea kwa sababu imekuwa ikitudanganya mara kwa mara ati dawa zinakuja, mara ziko kwa port, mara kuna kampuni inaitwa Chemonics inafaa kuleta dawa na hatujui ni nani anafaa kufanya hiyo procurement.
Sawa na wengine zaidi ya milioni 1 wenye ukimwi, Baraza na Adhiambo sasa wanahofia maisha yao.
Just imagine kuanzia 1999 mpaka wa leo nimedepend kwa hiyo. Nikikosa sinaenda kukufa na watoto wangu wako, wajukuu wako.
Mimi nasikia kama nimedhulumiwa kiafya kwa sababu ni right yangu kupata dawa kulingana na ratiba ambayo serikali imeweka.
Katika jibu lake hii leo, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maambukizi ya Ukimwi NACC kupitia mkurugenzi mtendaji wake Daktari Ruth Laibon Masha limesema kuwa mzozo kati ya serikali ya Kenya na shirika la Marekani la USAID umeisha. Daktari Masha amesema kuwa dawa hizo sasa zitasambazwa kote nchini.
It has not been an easy journey.
Hata hivyo, Pascalina Peter mwenye umri wa miaka 32 anashaka.
Last 3 months tulionyeshwa mpaka picha, a flag was flagged off, lori imekuja na dawa. What was inside? Nothing.
Makubaliano hayo yaliafikiwa kufuatia mazungumzo kati ya kamati iliyoundwa na Wizara ya Afya na wawakilishi kutoka serikali ya Marekani. Maazimio yaliyoafikiwa ni pamoja na usambazaji wa bidhaa zinazonunuliwa na shirika la USAID. Ben Kirira, K24, saa 1.